Wetu. Bwana asifiwe. Mara mingi tukija mahali hapa tunaomba na tunapoomba nataka tufahamu ya kwamba katika maombi tunafunga macho, si ndio? Na wakati unapofunga macho unazungumza na Mungu, ujue ya kwamba Mungu anasikia haya maombi yetu kupitia kwa Roho. Bwana asifiwe. Maana unapozungumza na Mungu, yuko mahali hapa na anasikia maombi yako, lakini katika roho yako kuna kitu ambacho kinatendeka. Kuna jambo ambalo linatendeka. Kwa hivyo tutaka tufahamu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anafanya kazi vipi? Na Roho Mtakatifu yuko wapi? Anakaa na nani katika dunia hii? Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa anaenda mbinguni baada yeye kufufuka, alikuwa anawaacha wanafunzi wake, lakini alisema ya kwamba sitawaacha kama yatima. Bwana asifiwe. Nitawaachieni Roho Mtakatifu atakaye kuwa msaidizi wenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tufahamu Roho Mtakatifu ni nani. Bwana asifiwe. Maana ya Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wetu. Tunapoambiwa Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, ina maana ya kwamba tukiwa hapa duniani bila Roho Mtakatifu tutakuwa kama yatima. Bwana asifiwe. Tutakuwa kama tunatenda mambo ambayo tukifika mahali ni magumu hatutayaweza. Amen. Kwa hivyo tunahitaji usaidizi. Yesu Kristo alipokuwa duniani humu, nakumbuka wakati mmoja alipoenda kuomba mlimani, wanafunzi wake walikuwa wamelala. Bwana asifiwe. Na aliporudi akapata wamelala. Akawauliza, dakika kidogo tu mmeshalala. Bwana asifiwe. Lakini alijua ni kwa sababu yeye mwenyewe yupo, ndio sababu hawana wasiwasi. Bwana asifiwe. Atakapoondoka watahitajika kufanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo alijua ya kwamba ni rahisi hawa watu kuomba kama mimi niko, kama mimi siko, kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia. Bwana asifiwe. Ndiposa akawaachia Roho Mtakatifu akaweza kuwasaidia. Kwa hivyo kuachwa bila msaidizi ni sawa na kuachwa au kutelekezwa au kuachwa kama yatima. Bwana asifiwe. Tukio moja tu, wana wa Israeli walipokuwa wakiteseka kule Misri, walikaa kama yatima. Bwana asifiwe. Maana hawakuwa na msaidizi yeyote. Walikuwa kila wakati wanatumika kwa ufalme ambao walikuwa katika utumwa. Amen. So Mungu mbinguni alisikia kilio chao. Bwana asifiwe. Na akajua kwamba watoto wangu wanateseka. Ndipo alipochukua hatua ya kutuma mtu kule aweze kuwasaidia. Hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyotutumia Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia. Ndugu yangu na dada yangu, tuko katika dunia ambayo iko na vita vikali. Tuko na mambo ambayo ni magumu. Kwa hivyo Mungu ameona vizuri kutupatia msaidizi. Kwa hivyo hapa tulipo, kila wakati unapokuwa unanena katika ulimi wako, kunaye msaidizi anayekusaidia kuchukua maneno yako na kumpelekea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ili ukaweze ku make sense. Sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeingilia kati na kutusaidia kuomba. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni mtu. Katika utatu kunaye Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Halo, haleluya.
Roho Mtakatifu. Mungu Baba,
Tuanze Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Katika utatu Roho Mtakatifu ni mtu. Bwana asifiwe. Na huyu mtu yuko katika moyo wa kila Mkristo. Kwanza niseme hivi, mtu hupokea Roho Mtakatifu wakati anapookoka. Bwana asifiwe. Wakati unapomjua Mungu, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuingia ndani yako. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaishi ndani ya Mkristo. Nataka tujifunze kama Wakristo kuishi na Roho Mtakatifu na jinsi Ya kudeal na Roho Mtakatifu anapokuzungumzia. Utajuaje Roho Mtakatifu ananizungumzia? Inakuwaje kufahamu ya kwamba hili ni jema na hili ni baya? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndani yako anakumzungumzia kila wakati unapofanya jambo ambalo halimpendezi Mungu. Sijui kama sisi watu tuna discover. Kuna wakati mimi nasikianga ndani yangu kitu kinanizungumzia. Nikianza kufanya mambo fulani nasikia naambiwa jambo katika moyo wangu. Na nikiendelea nakuta nimeharibu. Kwa anatupatia saa zingine onyo, usifanye hili, usifanye lile. Bwana asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakuzungumzia kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Anakuonya kutokana na mambo mengi ambayo hayafai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuangalie katika kitabu cha Yohana 14, Yohana 14:16. Yohana 14:16. Yohana 14:16 inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Bwana asifiwe. Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Bwana asifiwe. Kama Mkristo, Roho Mtakatifu tuliyoachiwa na Yesu, Biblia inasema atakaa nasi milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo atakaa mbali. Ukienda kutenda jambo ambalo halimpendezi Mungu na wewe tayari ni Mkristo, Roho Mtakatifu atakunenea. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu atakusaidia, unajua mtu akiwa msaidizi wako anakuchunga zaidi, si ndio? Labda wewe uwe kiburi. Bwana asifiwe. Ndio sababu wakati mwingine unaambiwa listen to your heart. Bwana asifiwe. By listening to your heart, unapohisi, unaposikia sauti ambayo iko katika moyo wako, unasikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Maanake mtu ambaye yuko katika moyo wako hawezi kukuzungumzia mambo maovu. Kunaye anayekuzungumzia maovu ambaye ni shetani, lakini pande nyingine kunaye anayekuzungumzia mema, anayekuonya kutokana na maovu, anayekuelekeza kwa direction ya Mungu. Bwana asifiwe. Mara mingi wakati mwingine unasikia katika moyo wako kuna mambo yanabishana. Bwana asifiwe. Ati tenda hili, mwingine akwambia aya hapana. Hata dad nishaona mtu ako kwa barabara na anakaa hivi. Nataka kuenda huku, na hajaamua. Kuna mambo mawili ndani yake ambayo yanasumbua katika moyo wake. Kuna jambo njema na kuna jambo ovu. Kwa hivyo anajaribu kuweigh ni wapi kuzuri, ni wapi kwema. Bwana asifiwe. Na nikwambie kitu kimoja, mambo yoyote yanayoonekana mazuri ya dunia, think twice. Bwana asifiwe. Mambo yoyote yanayoonekana mazuri ya dunia, fikiria mara mbili. Hisi katika moyo wako ujue ni jambo gani ambalo Mungu anataka katika maisha yangu. Ni nini ambayo Mungu anataka nifanye? Sikiza moyo wako vizuri. Maana Roho Mtakatifu atakuelekeza vizuri. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana asifiwe. Tutakapofika pale mbele tutaangalia majukumu ya Roho Mtakatifu na tutajua Roho Mtakatifu anafanya kazi gani na gani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yohana 14:16 inatufahamisha kwamba Yesu Kristo ndiye aliyewaahidi ya kwamba Mungu atatuma msaidizi mwingine atakapoondoka, tutabaki na msaidizi mwingine ambaye atahudumia kila muumini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotenda maovu, tumeamua tu kutenda maovu, lakini ndani yetu kuna onyo. Amen. Kuna jambo ambalo linatuzungumzia, usitende hili, usitende kitu fulani, usifanye makosa fulani, usiende hii direction. Bwana asifiwe. Lakini sasa kiburi chako kitafanya ufanye nini? Ufanye makosa. Amen. Are we together? Sisi wote ni Wakristo. Najua kile ambacho nazungumza kiko ndani yenu. Amen. Kwa sababu wakati wowote I'll give an example of myself. Kwa sababu wakati wowote nataka ku step in a wrong direction, nasikianga kama naumwa na moyo. Amen. Nasikianga kama kuna kitu kinanisumbua. Hapana, you are a Christian. You're not supposed to go this way. Amen. Lakini nikiwa na kiburi, nitaenda. Haitafunga miguu yako. Biblia inasema ya kwamba miguu ya mwovu inakimbilia dhambi. Kwa hivyo kuna uwezo wa kukimbilia dhambi. Amen. Uko na uwezo wa kukimbilia dhambi, uko na uwezo wa kutenda dhambi, lakini katika moyo wako ushaonywa. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe unastahili kuchukua action ya kuamua ya kwamba hii advice ambayo Roho Mtakatifu ananipatia nifuate. Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mtulivu. Amen. Ni mtulivu, hawezi kukuchapa viboko. Kwa sababu wewe ni Mkristo, akulalishe chini uanze kusikia uchungu. Amen. Anakupatia advice in your heart. Haleluya. Na wewe ukiwa unaelewa kwamba Roho Mtakatifu ananizungumzia, hautaingia kwa mambo mengi ambayo yatakuadhirisha. Bwana asifiwe. Haya. Kama unaandika unaweza andika hivi. Roho Mtakatifu anaashiria uhai wa Yesu ndani yetu. Tukiwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tuko hai. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tuko hai, maana anatuzungumzia katika mioyo zetu. Andika, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwasaidia waumini. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwasaidia waumini. Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika utatu. Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika utatu. Bracket, Mungu Roho Mtakatifu. Fungua nami kitabu cha Mathayo 28:20. 28, kitabu cha Mathayo 28:20. Pata? Tuko pale. Tasoma Mathayo 28:20 nasema, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba kuna Shughuli ambazo Roho Mtakatifu anatenda katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anakuwa msaidizi wetu kwa njia tofauti tofauti. Nataka tufahamu njia gani gani na gani ambazo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi. Bwana asifiwe. Ya kwanza, Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Kama unaandika, Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Ya pili, Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Pili, tatu, Roho Mtakatifu anatupa amani ya Yesu. Bracket Yohana 14:27. Anatupa amani ya Yesu. Yohana 14:27. Kwa pamoja. Namba 3, anatupa amani ya Yesu. Kitabu ni Yohana 14:27. 4, anatekeleza upendo wa Yesu. Anatekeleza upendo wa Yesu. Inapatikana kwa kitabu cha Yohana 15:9. Anatekeleza upendo wa Yesu. Yohana 15:9. Tuendelee. Anafanikisha furaha ya Yesu ndani mwetu. Si tumesema anaishi ndani yetu. So hizi vitu anatenda katika maisha, katika moyo wa muumini, moyo wa Mkristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anafanikisha furaha ya Yesu. Hiyo inapatikana katika Yohana 15:11. Tukisema anafanikisha furaha ya Yesu, ni kama wewe Mkristo, na kila wakati Biblia inakwambia Kristo anastahili kufundisha wengine, anastahili kuonyesha furaha ambayo Yesu ako nayo kwa wengine. Kwa hivyo kupita kwa Roho Mtakatifu anakufundisha wewe kuonyesha wale wengine ambao hawajui labda Yesu Kristo, ya kwamba Yesu aliye ndani ya Yesu ana furaha. Amen. Aliye ndani ya Yesu ako na maisha tofauti. Bwana asifiwe. Next ni mfariji wetu. Roho Mtakatifu ni mfariji wetu. Ni mfariji wetu. Anatutia nguvu. Anatutia nguvu. Hiyo nyingine. Anatutia nguvu inapatikana katika Wagalatia 5:16. Anatutia nguvu. Wagalatia 5:16. Anatutia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatutia nguvu vipi? Tumesema ya kwamba wakati unafika mahali kuna jambo fulani linakuwa gumu kwako, Roho Mtakatifu hutusaidia popote ambapo sisi ni wadhaifu. Bwana asifiwe. Mahali ambapo unapata hauwezi, Roho Mtakatifu anaingilia kati, maana iko ndani mwako, anakupatia Hata anakuambia neno linasema ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Songa mbele kwa imani. Kwa hivyo wewe ukiwa katika Ukristo, sikiza advice ambayo iko ndani yako, utatiwa nguvu na utapita katika mapito ambayo ni magumu. Bwana asifiwe. Mwisho, anazalisha matunda yake. Na hapo ndio nataka tuangalie kwa urefu kidogo. Anazalisha matunda yake inapatikana katika Wagalatia 5:22 hadi 23. Anazalisha matunda yake kwetu.
Galatians 5.
Wagalatia 5:22 hadi 23. Andika ka subtopic hapo, tunda la Roho Mtakatifu. Nataka tujifundishe hiyo, na hili lipatikane kwa kila Mkristo, maana ukiwa Mkristo uko na Roho Mtakatifu, na kuna mambo ambayo lazima Roho Mtakatifu azalishe ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo lazima tukue nayo naturally as a Christian. Kama Mkristo kuna mambo ambayo unafaa kukua nayo. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie tujue ya kwamba wewe mwenyewe unaweza jigauge, ujue ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, Roho Mtakatifu ananinenea, Roho Mtakatifu ananisaidia. Je, Roho Mtakatifu ananitia nguvu? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ananipa amani ya Yesu. Bwana asifiwe. Je, Roho Mtakatifu ni mwalimu wangu? So kuna matunda ambayo mwingine akiangalia anakuta anasema, huyu ni Mkristo. Bwana asifiwe. Huyu ako na Roho Mtakatifu. Huyu kweli anaenda kanisa pale Deliverance. Huyu ni wa ukweli. Bwana asifiwe. Sio tukiwa hapa tuko sawa. Alafu kule nje watu wakikuona wanasema, na ule eh? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tuangalie tu Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22. Tufungue Wagalatia 5:22 ili tuweze kujua tunda la Roho Mtakatifu ni nini. Mti wowote ukiupanda wa matunda utazalisha matunda baadaye, si ni kweli? Wakati Roho Mtakatifu tumepewa, yuko katika moyo wetu, you see, na tunafuata kile ambacho ananena kwetu, lazima kuna matunda. Amen. Lazima kuna tunda, lazima kuna jambo la mtu kusema kweli there is a result. Kuna ule ni Mkristo. Kuna jambo fulani linaonekana kwa huyu ndugu ambalo linaonyesha kweli huyu ni Mkristo. Tangu uingie mahali hapa umefundishwa, umekuwa ukifundishwa 1 2 3. Ni nini ambacho sasa hivi mtu anaweza kuangalia na ajue kweli yule ndugu anapata jambo, kuna benefit ya yeye kwenda kanisani. Amen. Kuna benefit ya Yesu Kristo kuingia ndani yake. Bwana asifiwe. Ndilo tunda Roho Mtakatifu. Nani amepata? Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho ni upendo. Lakini Galatians 5:22 and 23 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Yes. Yes.
23 inasema
Yes.
upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Yes. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukiwa ushapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ananena kazi ndani mwako. Roho Mtakatifu anakuzungumzia mapenzi ya Mungu kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu kuna kazi ambayo anatenda ili ukaweze kumtegemea Mungu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Kwa hivyo kuna mambo ambayo anatenda kazi ndani mwako, na haya mambo ambayo anatenda ndani mwako lazima yatazalisha matunda. Bwana asifiwe. Utakuwaje mwalimu, utakuwaje mwanafunzi ufundishwe kisha usifanye mtihani? Si ni lazima? Itafika mahali lazima ufanye mtihani, na utakapofanya mtihani lazima matokeo yatoke. Amen. Kwa hivyo tuko katika class, tuko Katika klasi ya Roho Mtakatifu na yuko ndani mwetu anatufundisha. Na anapotufundisha tukitoka pale nje tunastahili kutembea kama wanafunzi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Anatufundisha nini? Tuwe wapole, anatufundisha tuwe na upendo. Kwa hivyo unapofanya upendo kule nje, Roho Mtakatifu ameshakufunza na hayo ni matunda ambayo yanaonekana kwako. Haleluya. Kama alikwambia wachana na pombe, basi ukaachana na pombe, watu walikuwa wanajua wewe ni mlevi. Kila saa ukitoka huko wanajua unakuja. Lakini sasa umebadilika, unatembea hivi. Bwana asifiwe. Wewe umeshazalisha tunda la Roho Mtakatifu. Ameshatenda kazi fulani ndani ya maisha yako, umeshabadilika, ushakuwa mtu mwingine tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wewe umeshaelewa ni nini Roho Mtakatifu alikuwa anatenda ndani yako. Kwa hivyo tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, furaha. Mkristo akiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yake, kila wakati atakuwa na furaha. Kwa maana Mkristo hataelewa kama shida ambayo anaweza pokea ati inaweza mbadilisha hali. Amen. Mkristo anaelewa furaha ni kitu ya maana, kwa sababu kuwe kuzuri, kuwe kubaya, Yesu yupo. Haleluya. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, Mungu yupo. Bwana asifiwe. Mkristo ataelewa hivyo. Mtu wa dunia ataona akifinyika, wakati mwingine akifinyika anaona Mungu ameniacha. Haleluya. Lakini Mkristo ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake anaelewa upande wowote, chochote kitakachotendeka katika maisha yake, Mungu anabaki kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo utakuwa na furaha wakati wowote. Kwa wakati kuna shida, wakati matatizo yako mengi, wakati uko sawa, wakati uko katika kifungo, ukiwa jela, uko tu na furaha. Haleluya. Yes. Amani. Roho Mtakatifu anakuonyesha uwe mtu wa amani. Kwa hivyo mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu akifika mahali ambapo hakuna amani, ataleta amani. Haleluya. Atahakikisha mahali pale kama ni ndugu walikuwa wanapigana, amewarudishia amani, kwa sababu yeye anajua ya kwamba hawa watu wawili hawastahili kupigana. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu anajua kuvumilia. Bwana asifiwe. Ukiwa msichana mdogo na umeshapokea Roho Mtakatifu, hautakimbilia maisha, utavumilia kwa sababu utaelewa ya kwamba Mungu alishapanga mipango ya maisha yangu. Haleluya. Ukiwa unapitia mambo fulani, hautakimbia, kama vile muombaji wa leo alivyotuelekeza ya kwamba tusikuwe watu wa kutamani mambo ya haraka haraka. Haleluya. Kwa sababu sasa hivi inaleta vifo, wasichana wanauawa, wanatolewa sacrifice kwa sababu ya tamaa, hawana uvumilivu, au wanataka kupata pesa haraka haraka. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu utaelewa ya kwamba ni lazima niwe mvumilivu, ningoje mpango wa Mungu utendeke kwa maisha yangu. Pamoja? Kuwa mvumilivu. Usikuwe wewe ni Mkristo kwa mahali hapa, ukifika kule nje unataka kukimbizana na maisha. Unataka pesa haraka haraka, sponsor pale, sponsor hapa, unataka kukusanya pesa ukuwe milionea. Bwana asifiwe. Kama Mungu ameshapanga utakuwa milionea, wewe ngoja. Umeshasoma, tafuta certificate yako, peleka pale, peleka, amini Mungu utachukuliwa. Bwana asifiwe. Ama mali itakuja design yake vile Mungu amepanga. Haleluya. Tujifunze kukuwa wavumilivu kwa sababu hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Na sisi sote hapa najua tulishapokea Roho Mtakatifu. Kila siku anatuzungumzia, kila siku anatusaidia. Haleluya. Amen. Ye utu. Lazima tuwe na utu. Maana Roho Mtakatifu ni mtulivu, ni mwenye uvumilivu, ni mwenye heri. Anatutakia tuwe watu wa kuonekana picha nzuri kwa watu wengine, ili Mungu adhihirike. Mungu, wakati wewe unatoka nje umtangaze Mungu, uko na utu, Mungu anaangalia mtu mwingine akiangalia anaona ya kwamba kweli naweza kufuata mfano wa huyu ndugu. Amen. Kwa sababu ako na utu. Bwana asifiwe. Wema, fadhili, uaminifu. Tuzungumzie uaminifu kidogo. Bwana asifiwe. Mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu. Haleluya. Atakosaje kuwa mwaminifu?
Haleluya. Ukiwa kanisani uko sawa sawa. Ukiwa kule nje unajificha, unafanya maovu. Uko na Roho Mtakatifu? Uko naye, lakini wewe unakaidi. Bwana asifiwe. Ukikosa kuwa mwaminifu, hilo sio tunda la Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuonyesha kila wakati ya kwamba hili sio jema, hili sio nzuri. Kwa hivyo kila mmoja wetu anastahili kukuwa mwaminifu. Usifanye hivi. Amen. Kwamba unaweza kutenda maovu pande, alafu picha nyingine yako ni picha ya utakatifu. Ukiwa pande ile picha yako unaficha. Bwana asifiwe. Usitende mambo kisiri, kwa sababu Mungu hana siri. Mungu anaona kila mahali. Ukiwa katika jumba lako umejifungia, Mungu anaona. Bwana asifiwe. Ukiwa na marafiki zako kule nje, Mungu anakuona. Ukiwa peke yako kwa blanketi, Mungu anakuona. Haleluya. Kwa hivyo jaribu kuwa mwaminifu zaidi kwa Mungu, kwa sababu huyo huwezi kujificha kwake. Kama ushaamua kuwa Mkristo, amua kuwa Mkristo katika siri na katika public, mahali popote ulipo, hakikisha wewe ni Mkristo. Amen.
Amen.
Yes. Kwa hivyo kama ulikuwa unaandika, andika hili. Tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu, wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, kusulubisha mwili pamoja na mawazo yako mabaya na tamaa zako. Kusulubisha mwili pamoja na mawazo yake. Kusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana asifiwe. Kila mtu ako na mwili, si ndio? Amen. Si kila mtu ako na mwili, lakini roho anaishi ndani.